Amna Jordan. Shemeji yako hanipendi. Angekuwa ananipenda angeniaga kabla ya kuondoka nyumbani. Maana jana niliposafiri na yeye akatoweka hapo hapo. Hebu imagine nampigia house girl ananiambia mama ameondoka. Kamwacha mtoto anaumwa, hajui chochote na hajali chochote kuhusiana na familia yetu. Unaniambia huyu mwanamke anisaliti kweli mimi? Nina evidence, sijakurupuka kutoa hizi shutuma.
Kuna watu wapo kwenye ndoa ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi
Na hapo unaponiona nimetoka kwa shangazi huko alipodai yupo.
tena, wanadharaulika ndani ya ndoa mpaka wanapata fikra za kuchiti.
Oh, na na na, maisha.
Matatizo gani tena mama Junior?
Mimi nipo huko shangazi. Shangazi anaumwa sana. Na hapa tunavyoongea mimi naye tupo hospitali.
Oh, na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari.
Sawa, poleni sana. Basi kama hutojali, naomba umpe shangazi simu nimsalimie na nimpe pole yake.
Yupo ICU. Haruhusiwi kuongea na simu na hata kuongea pia kwenyewe imekuwa ni changamoto, hawezi.
Poleni sana. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie heri apone haraka iwezekanavyo.
Sasa Baba Junior, hapa hospitali hela imepelea, bili ni kubwa mno.
Sawa Mama Junior, usijali. Nitakutumia pesa haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto. Kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single.
Lakini kwa nini huyu mtoto afikie kiasi hiki? Nimemkosea nini kikubwa mpaka ananiombea maradhi? Kosa langu mimi kubwa ni nini? Lakini kwa huyu mtoto, mbona mimi nampenda? Na ni kwa nini yeye afanye maovu yake? Ategemee kupitia mgongo wangu mimi? Kwa nini?
Shangazi, wala hakuna haja ya kulalamika, maana wewe hauna kosa lolote. Kwa sababu haya mabadiliko ya mke wangu nilishaanza kuyaona siku za hivi karibuni. Kwa hiyo shida ipo upande wako, wala hakuna haja kulaumu. Ila nikuombe tu mama, nakuomba sana, haya mazungumzo baina yetu yabaki kuwa siri. Usimwambie Doreen chochote na wala sijui kama mimi nimefika hapa.
Kwa nini lakini huyu mtoto awe na roho mbaya kiasi hiki? Kosa langu mimi ni nini?
Na maana yangu kuambia hivi mama, kwa sababu haya ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo lazima tuyamalize wenyewe kama mume na mke. Kwa hiyo asifahamu chochote kwa nimekuja hapa. Mimi najua nitamtafutia wapi na nakuahidi lazima nimpate.
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto. Kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza, Yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha.
Naam shehe wangu, naam shehe wangu.
Ndugu yangu Manga, mimi nakufahamu vizuri sana. Wewe ni dalali mwaminifu, lakini pia ni dalali maarufu ambaye unafanya kazi zako kwa ubora wa hali ya juu. Mimi pale nyumbani kwangu nina chumba ambacho natafuta mpangaji, lakini changamoto ya kile chumba ni kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mpangaji ambaye yuko single. Yaani namaanisha kwamba asiwe na mke, asiwe na familia, sijui unajua akiwa na familia kile chumba hakitamfaa, ni kidogo tu hivi, lakini kama akiwa ni msela tu kinaweza kikamfaa vizuri tu.
Ala, mimi shehe wangu hapo ni kuondoe hofu. Yaani ni kuondoe shaka. Yaani muda huu hapa mimi naongea na wewe, nilitoka kuongea na mpangaji kwamba anahitaji chumba. Sasa imekuwa vizuri zaidi, na wewe unaniambia kwamba chumba kipo. Ina maana kwamba na nikimwangalia yule mpangaji, yuko single. Yuko single. Na yule mpangaji anavyoonekana hana matatizo na mtu. Yaani hana matatizo na mtu. Yaani wewe labda tu ukae ndio umchoke umwambie bwana sasa kwa kipindi hiki nenda. Kwa sababu kwanza jinsi alivyo kama afisa sio afisa. Unajua mtu fulani hivi amepoa. Yaani hata yenyewe wakati anakuja kuniambia kwamba anahitaji chumba, alikuja kwa heshima zote. Si anajua Manga nani mkali wa vyumba, si unajua tena Si unajua sisi tena tulivyokuwa vizuri. Kwa jamaa akaja kiustaarabu, kiutaratibu akaniambia nahitaji chumba. Mimi niko single, nahitaji chumba ambacho kipo kizuri. Naweza nikakaa mwenyewe nikajinafasi, hakuna shida na mtu, hakuna buguza. Kwa hiyo hapo jambo limeisha.
Sasa Bwana Manga, kuna pointi moja nzuri sana ambayo umezungumza kwamba huyo mpangaji ni mstaarabu, hana shida na mtu.
Ya.
Huyo ndo aina mpangaji ambaye mimi namuhitaji, kwa sababu mimi siwezi kuishi na mtu ambaye ni msela msela, mtu ambaye ana mambo ya ajabu ajabu. Nahitaji mtu ambaye mstaarabu, ametulia, ana hekima zake kama mimi mwenyewe. Kwa huyo nahisi tutaendana sana. Naomba uniletee mpangaji.
Yaani usijali kuhusu hilo. Yaani hilo limeisha. Na nikwambie tu hizi jitihada nazifanya hivi. Zote jitihada zangu nafanya hivi. Nataka nije kuchumbia pale ule mpwao.
Yaani leo unahama masafa ya mtume, leo unahama wewe baba.
Na anahama kweli, kwani uongo?
Mimi humu sihami. Unanielewa eh? Sihami hata kidogo. Hamwezi kunihamisha kienyeji. Mimi kama mpangaji nina haki zangu za msingi bwana. Mnanihamisha yeye.
Haki gani unayoitaka wewe? Haki gani? Au haki ya kwenda kuacha kinyesi kule chooni na kuandika kilema kapita ndio haki yako? Mtizame kwanza.
Sasa unafikiri mimi nitaenda kuandika tu bure? Mimi nimeenda chooni, bomba alitoi maji. Ningesukuma na nini jamani?
Ustaarabu wa binadamu yoyote, hata kama sio nyumba yako, ukifika kwanza unaangalia maji yanatoka hayatoki, ndio unakuja unafanya haja zako. Hivi mtu mzima kama kila kitu uelekezwe? Ambapo nimeamini wanaume wafupi na akili zao kweli fupi. Wewe mfupi sana ujue.
Haswa.
Wewe tusizao, wewe nitakung'oa jino utanipa kesi wewe.
Hauna jino wote utakaoning'oa. Ufanye ufupi kaa nukta.
Kumbe unataka kung'oa jino kwa sababu unakuja kuchungulia dirishani, si ndio eh?
Nini?
Nini unaisoma unaandika?
Nisikilizeni bwana. Nyinyi naona mlikuwa mnanitaka sasa mmenishindwa. Hamniwezi bwana, mnanitamani.
Wewe mimi na wale ni watu kama wewe, mimi watu kama hizo type zangu. Nikutake wewe? Kwa kipi? Ongea unaongea lakini leo hapa unahama.
Na anahama.
Mimi sihami. Sihami.
Utahama.
Nyinyi mnanitaka, afu wewe sikiliza, mimi nakutolea faili la huyu. Huyu aliwahi kuniletea kikaratasi kakiandika kakipitisha chini ya mlango. Huyu okay, hapa nakupenda. Siwezi kula bila wewe, huwezi kula bila mimi. Mimi tumbo lako.
Kikaratasi nimekipitisha kiamba cha kukwambia badilika tabia zako, tumechoka sisi kama wenye nyumba yako. Sio ustaarabu unaotufanyia.
Mimi kitendo cha kuacha pale kwa sababu bomba lilikuwa lina maji. Sasa ningesukuma na nini? Bana, msinipigie kelele.
Yaani basi kama ungeona pambe, ungebeba kinyesi chako kwenda nacho ndani kwako au ungejisaidia ndani kwako, lakini sio ustaarabu unaofanya. Hivi huoni aibu wewe? Kila mtu akiingia chooni akutayari waiacha wewe, nani anapenda?
Sasa subiri.
Sasa wewe leo unaenda kutafuta kweli nyumba na una hama.
Hivi nyinyi mnajua mnaongea na nani?
Subiri hapo hapo, wewe si tajiri, wewe si una hela. Tutaenda
Mnakuja na maji ya moto.
Hili ndio jaba lako hili. Na utakutoka.
Mnatoa ile tenki langu, si ndio?
Amna, unajua ni maongezi. Sometimes watu mnaweza mkaongea vizuri lakini jambo dogo tu likamkwaza mtu. Tusameheane, ndivyo tu kawaida. Mpangaji mimi namleta.
Huo utani wako wa kipumbavu siupendi. Mazungumzo yako yote unaongea yawe na mipaka. Kukuamini siwe tabu.
Sawa.
Fanya hivyo.
Haya.
Hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili.
Mpwao mimi nitampata.
Natoa tenki langu la maji. Mimi napeleka nyinyi mtafugani.
Sio teke tu. TV wako wa chogo. Nenda unakwenda tajiri na TV wa chogo. Wewe tajiri sasa na mikito ya chogo.
Wewe. Wewe mwanaume mzima unakuwa na feni kama hii. Tizama kila iliyo chako unasema nenda tajiri, ondoka.
Jamani aibu. Mimi nina hela, nenda tajiri.
Huu mkeka nani? Wanani uso kwangu mimi siwezi kulalia mkeka bana. Leteni na godoro langu 8 kwa 7 hapo. Lete godoro 8 kwa 7.
Ndio maana eti nina ndoto za kupata mtoto na vigari. Hapo nani wewe? Sogea mtoto ni kwa saba. Na begi yako na kabati.
Ah.
Uone haya, uone haya.
Aha.
Mwangalie kofia chake.
Mmezamilia.
Wewe leo hapa mwanaume mzima na TV unaondoka.
Mmezamilia. Sasa nasemaje?
Hey!
Hiyo TV Mjerumani.
Hey!
Mimi situmiki nguzo la deki. Mimi TV yangu na set.
Hey!
Hapo niwaambie nina connection nilikuwa naona nitaenda kuzitolea huko za kwenu. Ziko humo.
Utoka huko.
Leo kimekulamba babu.
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita. Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze.
Na utahama. Chukua na wallet yako.
Moja.
Alazuga.
Eti niongee na watu wenye hela tu heshima zao. Mnanitolea godoro langu 8 kwa 7 hili.
Tukishege.
Kweli na heshima. Halo.
Mpangaji wangu.
Ndio mpangaji mwenza. Ati mpangaji mwenza. Ndio dalali baba niambie.
Ndugu yangu na mambo mengi. Sasa basi, jambo liko vizuri. Hivi ninavyokuambia chumba kimepatikana.
Unasema?
Chumba kimepatikana.
Sijakusikia vizuri, ongeza sauti.
Kimepatikana chumba.
Sasa sikiliza bwana. Mimi naona haina haja ya mimi kusema eti hicho nishakiona tayari, nishakiona rangi ibaki hivyo hivyo. Haina haja.
Mbona chumba?
Kuna kenge fulani wamekunywa pombe za kienyeji niko nao hapa basi tu.
Hicho chumba ni kikubwa, chumba kizuri. Yaani ninavyokuambia unaweza hata ukacheza mpira humo humo ndani.
Sasa.
Yaani mpira, kuoga inawezekana kwa sababu kitanda chako jinsi kinavyoonekana, nisiongee sana lakini ila chumba kipo.
Haya. Sasa nisikilizeni niwaambie. Mmeona hii TV? Hii Mjerumani bwana. Situmii deki wala kingamuzi. Mimi nina connection zenu ziko humu. Sasa naenda kufungua banda la video kwa 50 50 watu wanawaona.
Ungejijenga mwenyewe kwa maisha yako utapeli na uongo wingi. Baba mfupi wewe, ndio maana akili zako fupi.
Wewe mama nitakungoa mimi.
Toka hapa.
Yes, hello baby. No, nakupigia sasa hivi. Kama dakika 5 nakupigia. No, kweli baby nakupigia. Bye. Baby. Mbona umependeza hivyo? Safari ya wapi?
Baby, mimi naondoka.
Come on. Lakini baby unapenda kunionea mwenzako lakini.
Yaani baby, siko sawa. Acha tu niondoke.
No, baby ni wasiwasi wako tu lakini hamna chochote kitaharibika. Kumbuka bado nakumisi, bado nakuhitaji lakini mbona unanifanyia hivyo?
Maneno yako tu hapa wakati natamani mwenyewe niondoke kufanya mambo. Alafu baby, kipindi kule tupo chumbani, muda wote simu yako ilikuwa inaita. Umetoka umekuja kuongelea huku ulizani sitojua au?
Baby. Mimi nimeongea na simu saa ngapi lakini? Mimi sina simu hapo, si unaona? Si nimekuja peke yangu ni. Sijaongea na simu mimi.
Oh, alafu baby umenikumbusha. Nimesahau simu yangu chumbani. Kwa nikachukue baby wangu.
Sitaki.
Nakupenda eh.
Sitaki. Wewe unaondoka bwana, mimi sitaki.
Siondoki bwana.
Alafu nimekumiss kweli yani. Usichelewe basi.
Jamani, naama majirani zangu, naama. Msiseme sijasema. Nyumba ile ina kunguni jamani. Watu wanafuga kuku wale nyama, ila wale kwa kunguni mtafikiri kitu gani? Sasa watu wenye hela kama sisi huwa hatuchelewi. Muda huo huo mambo mama. Mimi mambo yangu ya kukanga muda huo huo. Tunaelewana? Ehe, mimi nishachoka bwana. Nimekodi fuso hiyo. Majirani huko, mama nani? Utaniona tena samani eh. Nishachoka bwana. Watu wenye hela tuna utaratibu. Hela lazima tuwe na matumizi nao mazuri. So unakaa kwenye nyumba watu wanakukoa koa muda wote. Watu wanaenda chooni, hawana utaratibu mzuri wa kwenda chooni. Eh? Kwa nini? Sasa nasema ni shamba mimi. Pete la pete. Ehe, nishachoka mimi kusikia sikia harufu. Eh bwana, punguza gia, punguza gia. Shika gia.
Ah, nishashika kila.
Mimi nimekupa hela ili unipeleke taratibu. Watu wote huku wajue kwamba mimi na sasa unaponipeleka leo sio kwa sababu gani? Sikiliza baba. Wana ustaarabu. Sawa, heshimu hela ya mtu. Unaelewa?
Nimekuelewa, lakini bosi, kwenye mchanga inabidi ushuke.
Wanasikiliza wewe. Unanisikia?
Nakusikia.
Jaribu kuheshimu hela. Mimi siwezi kushusha, nimekulipa. Sasa kama unataka nishuke, mimi kama Masai bwana, nikishuka nakata hela yangu, nitakata buku.
Ah, haiwezekani ukate buku.
Sasa kwa nini uniambie mimi kuna mchanga nishuke?
Sasa kwenye mchanga gari inaenda, hebu angalia hii sio gari ujue.
Sasa nisikilize.
Eh.
Wakati nalipa nilikuwa najua kabisa hii nje ina mchanga, lakini hela yangu lazima iende vizuri katika mchanga. Hapa hapo kwenye mchanga ndio ninafidia hela yangu. Si wewe unataka wepesi tu.
Kwa hiyo ina maana wewe umekodi hii gari ili mradi uninyanyase au inakuwaje? Mimi sikuelewi.
Twende, unanichanganya, twende bwana.
Ah.
Ehe, ngoja kidogo nimekumbuka.
Ah.
Alafu niwaambie kitu majirani zangu, nilikuwa nina faili kubwa sana hapa mambo mamano. Kusikia masikini naye mtu japokuwa hana kitu, ila nyumba nilikuwa ninakaa kuna wadada hawa. Zingatia hawa ni wawili. Sawa? Hawa wadada walikuwa wanataka kunipiga kolabo. Mnanisikia kina mama Juma kwa mama nani unauza utumbo? Hawa dada walikuwa wanataka kunibaka. Wako wawili wanataka kunibaka, wamenishindwa. Ndio maana naamua niame tu. Eti haya maisha tunapita tu. Watu bwana, haya ndio maendeleo. Ukiwa na hela linga. Ukiwa na hela linga bwana. Umeona bwana, unaona muda wote ule.
Karibu.
Jordan, hebu njoo bwana.
Ni tu hata kwenye mapenzi, maisha ni somo linalofunza wengi. Unaweza ukafaulu ghafla ukafeli, maisha yana chenji. Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema.
Bosi. Vipi? Kuna tatizo lolote lile?
Hivi Jordan, una mpenzi wewe? Mm? Ushawahi kusalitiwa na mpenzi? Unajua kwenye maisha yangu nilivyokuwa nasikia stori za watu kujiua kisa mapenzi au mtu kumpiga mpenzi wake, nilikuwa naona washamba wa mapenzi hawana akili timamu. Kumbe wale watu wapo sahihi kabisa. Kwa Jordan, unavyoniona hapa, hayo matukio ambayo yamewakuta hao watu ndio yananikuta mimi sasa hivi. Moyo wangu unaniuma Jordan, moyo wangu unavuja damu.
Hivi naingia akilini kweli mwanaume mwenzako anathubutu kabisa kukuibia mwanamke wako? Tena mke uliyemwoa kwa halali kabisa. Okay, ukiachana na yote hayo, mwanamke alivyokuwa mpuuzi na zumbukuku, anathubutu kuninyima mimi haki yangu ya msingi, alafu anaenda kumpa mwanaume mwingine ambaye hata hajamuoa. Hivi unajua napitia maumivu kiasi gani?
Kuna watu wapo kwenye ndoa ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi.
Bosi, nashindwa kukuelewa. Unataka kumaanisha kwamba
Jordan, huelewi nini? Kusoma ushindwe kusoma, hata picha ushindwe kuitafsiri. Nachomaanisha ni kuwa shemeji yako ananisaliti.
Kuna watu wapo kwenye ndoa ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati. Hayo ndiyo maisha, tena wanadharau.
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote.